Sana.
Unateseka nini?
Nilikuwa na mapepo, nikaa naanguka kila nikija,
Mapepo yalikuwaje?
yaani nilikuwa natumikishwa
Unatumikishwaje mwanangu?
usiku, yaani usiku nikaa silali, yaani hamna kulala, yaani ikifika asubuhi ndio kulala.
Unalala wapi? Yaani kwa hiyo usiku wa ulali. Yaani pakikucha ndio unalala. Usiku ulikuwa unaenda wapi? Unaenda wapi? Baharini wapi?
Baharini tu naenda kutumikishwa.
Baharini kuna nini?
Kuna mapepo majini, wapo tu watu, kuna watu tu na huku duniani tu wapo.
Hivi kweli kuna mtu akisikia kuzimu ni kuzimuni. Ni ulimwengu kama kwetu.
Ndio kabisa,
Watu wapo. Watu kama sisi au ni mapepo?
ni watu kabisa, hata huku duniani wapo.
Kwa kuna watu wako kule ambaye hata wapo unawafahamu.
Ndio
Wanafanya kazi gani?
ni kuua tu na kuchinja damu, hivyo kupewa tu maagizo.
Wanaua kwa njia gani?
Kafara, wengine ni ajali.
Kwa hizi ajali tunazoziona ni watu wanatolewa kafara.
Ndio
Sasa wewe ulikuwa unafanya nini kule?
ndio hivyo tu kuua, yani
Ulikuwa unaua mwanangu, unatembea na nini?
na ungo
Ungo mnakaa wangapi?
inategemeana, mnaweza mkakaa watatu, wawili, au peke yako.
Kwenye ungo. Na unasafiri umbali wa kilomita ngapi?
Nyingi sana.
Unaweza ukaenda mpaka Mbeya?
Mbeya, Dar, mikoa mingi unakuta mnapangia.
Kwa hiyo ulikuwa unatuma wapi na wapi kipindi kile?
Mimi ndio nilikuwa malaika, yani malikia.
Malikia maana yake ni mkuu.
Anayefuatana na huyo mfalme sasa.
Kuna mfalme na kuna malikia.
Ndio.
Ulikuwa unawamiliki watu wangapi?
Wengi sana.
Kama mia ngapi?
Kama 2000.
Watu 2000 unawatumikisha.
Ndio.
Wewe ndio unawapangia majukumu. Kwenye wale watu 2000 ulikuwa unawatuma wakafanye nini?
Wengine unakuta mfalme ndiye anatoa amri, alafu nyie ndo mna wewe sasa, mimi sasa ndo natakiwa nipeleke ile amri.
Wewe unapokea maagizo kwa mkuu, wewe unakuja unasambazia kwa watu.
Ndio.
Unawatuma wengine, ulikuwa unawatuma wanafanya kufanya nini?
Waende akalete damu, maana kule chakula ni damu.
Chakula ni damu.
Ndio.
Kwa hiyo watu wanakufa, tunafikiri sisi tunalia kula waliwa.
Hamna, kule watu wanasherehekea.
Nyama za watu, damu za watu.
Ndio. Ndio, na watu wachanga.
Watoto wachanga wanapatikana wapi?
Huko tu unakuta mtoto anazaliwa na kufa, kumbe tayari ameshatumwa.
Kwa hiyo wewe mtu akifa tunaona huyu amekufa. Sio tunaenda kumzika mtu, tunamzika.
Hamna mtu tayari, mtu ule utu umeshaenda. Kuna mtu na utu.
Kuna mtu
Na utu, ule utu tayari umeshachukuliwa.
Kwa hiyo hatunazika kitu ambacho hakipo.
Ndio.
Uhai umeshaondoka.
Ndio.
Mnakunywa kule kuzimu.
Ndio.
Kwa hiyo ulikuwa unawatuma kwenye kumwaga damu na nini tena ulikuwa unawatuma wengine?
Kuua watoto wachanga.
Kuua watoto wachanga.
Ndio.
Ndio kazi yako.
Ndio.
Na baadaye nini kimetokea?
Nikaja nikawa naanguka sana, ukaniambia muite mume wako.
Ukawa unaanguka sana hapa kanisani.
Ndio.
Kwanza ulikuja hapa kanisani?
Nililetwa na mama Ibra.
Mama Ibra, Mama Ibra, Mungu akubariki.
Akaniambia twende maombi. Sasa nikawa na sita.
Twende maombi. Ukawa una sita
sana. Nikawa tu sitaki, lakini kwa kumsikiliza ngoja tu niende. Nikaja nikawa nimekaa pale.
Umekaa wapi?
Pale kwenye kona. Akaniambia sogea mbele tukae mbele. Nikamwambia hapana.
Mama anakuambia sogea mbele.
Tukae mbele. Nikamwambia hapana.
Kwa nini unataka kusogea mbele?
Yeye hakujua sababu.
Yeye hajui, lakini unajua. Kwa nini unataka kusogea huko mbele?
Sasa mbele si yaani kuna madhabahu ambazo ukienda zina moto, yani zina moto.
Kuna madhabahu ukienda Zina moto. Kwa hiyo hapo ulikuwa unaona moto.
Kabisa.
Moto ulikuwepo. Natamka ardhi yako iwe na moto. Atakayetumwa kwako asikuone wakutane na moto. Pikipiki yako akukutana na moto. Wakitafuta pikipiki yako wasione pikipiki, waone moto. Wakitafuta nyumba yako wasione nyumba, waone moto. Si kama kuna watu watatu wanapokea unabii huu. Ninatamka, natamka huu mwezi wa 10 kila sehemu moto utawaka. Biashara yako iwe moto. Mbaya yote atakayekufukuzia kutana na moto.
Yeye hakujua sababu. Nikaa kabisa nimekuja na sadaka, lakini sitaki hata kusogea hapa kwenye sadaka. Akaniambia basi peleka sadaka. Lakini nika moyo ukawa una sita.
Moyo una sita.
Kwa sababu mimi najua ndani. Nikaja nikafika.
Kwani kuna madhabahu mengine mliwahi kwenda mkafuruga?
Sana, nyingi.
Makanisa mangapi?
Mengi sana.
Kama mangapi?
Kwa kweli hata
Mnatekaje madhabahu?
Inaanza kupigwa wale wanakwaya, yani wale yani viongozi hivyo.
Inapita kwenye kwaya, viongozi, shushushushu nyingi,
Kisha pigwa hivyo basi madhabahu
kuhani anapatikana. Kumbe ulikuwa unatumia njia ya kupita kwa viongozi, makwaya.
Inaanza ndio. Basi nikaja nikawa nahudhuria, kila nikija naanguka.
Kila ukija mieleka. Kule kuzimu walikuwa hawakuambii usiende kule.
Siku moja nikaja nikawa nimekuja, kesho yake nikaamka niko hoi.
Kwa nini? Umechapwa. Adhabu.
Nikaambiwa hamna kwenda, nini kinakupeleka? Sasa nikiwa mimi ninavyokuja usiku na chapo, yani nikiamka naweza kaamka saa 5.
Kwa ukija tu hapa unapewa adhabu
Unaambiwa ule nyama ya mtu aliyekufa.
mzima.
Sasa nikawa nateseka, nikawa nikija huku sipendi sana kukaa, nakimbia na naondoka, naenda kukaa huko na mume wangu. Maana kule siendi kanisani kabisa.
Baada ya kuja nikakwambia mwite mmeo.
Nikaja, nikawa hivyo hivyo nakuja, akaniambia muite, akawa ipo busy. Akaomba ruhusa, akaniambia nitakuja mwisho wa mwezi, akawa kweli amekuja. Akaja ukamweleza, kwanza siku hiyo amekuja tu nikawa nimeanguka.
Yaani ulipokuja na mume wako tena ukadondoka.
Basi nikaja hivyo ukamwambia, ukatupa maelekezo. Akakubali, akasema mimi nitaokoka kwa hii hali sitakuwa.
Mimi nitaokoka. Mimi nitaokoka.
Ndio.
Na ndio hapo mume wako akaokoka.
Ndio.
Yaani kule kuna mambo yanakuja ikuchape ili uokoke kwa Yesu. Baadaye akaokoka.
Ndio, akakubali.
Nikaomba maelekezo. Na wakati huo ulikuwa ubebi mimba.
Ndio Ndio.
Ubebi mimba kabisa.
Kabisa.
Unatafuta watoto.
Ndio.
Ubebi.
Sibebi.
Kule ni kwamba umeambiwa hutaki kuzaa.
Ndio, na kuzimu nilishazaa.
Kule kuzimu umeshazaa.
Ndio.
Watoto wangapi?
Mara tatu mapacha. Ndio.
Mapacha.
Watatu.
Watatu. Wale mapacha uliowazaa ni majini, ni mapepo au ni nini?
Ni watu lakini wanaliwa huko huko, yaani naliwa kama nyama.
Kwa hiyo ulikuwa na agano la kutozaa kidunia.
Ndio.
Huruhusiwi kuishi na wanaume kabisa.
Ndio. Kabisa.
Kwa nini?
Sijajua sababu. Anasema kule ukishakuwa malkia huruhusiwi kuzaa duniani.
Kwa hiyo baada ya kuja ukawa unadondoka, unaona mtu anapodondoka mnafikiri anajifanya. Kuna mtu anayejifanya kwamba anadondoka. Ukiona tu mtu amepiga bega paf, kuna kitu kimepigwa bega paf, na anaamka na uzima wake, anaamka na baraka zake. Hebu sema leo naondoka na vitu vyako.
Basi nikawa nimekuja, nilipokuwa nahudhuria ukaniambia usikatishe maombi. Kaa kwanza.
Usikatishe maombi.
Ndio.
Endelea kuhudhuria.
Ndio. Nikawa nakuja hivyo hivyo naanguka, nataka kukata tamaa, lakini
Nakwambia usikate tamaa.
ukawa unanitia sana moyo, usiogope, kuna siku.
Sio hata kama utaanguka mara 10. Maana ukianguka kuna mashosho. Wanaenda kusema ameanguka. Baada ya mlango kuja nikasema tunaweka.
Tunaweka mtoto, kaniuliza kwanza unataka mtoto gani? Jina la mtoto. Yeye kwanza ulimuuliza yeye. Yeye akaniambia, akanigusa, akaniuliza mtoto anaitwa nani?
Mwanaume anakugusa. Mtoto anaitwa nani?
Nikamwambia mimi namtaka Evenlight. Ndio. Na yeye akakwambia Evenlight.
Na akasema Everlight. Yeye anafuata mama. Hebu niambie, Everlight amekuja.
Amekuja.
Baada ya muda gani kutamka hilo neno?
Haikuchukua muda.
Haikuchukua muda.
Ndio.
Mimba ikaingia hapa. Na ilikuwa haingii kabisa.
Ndio.
Na ulienda hospitalini, haingii kabisa.
Ndio.
Baada ya neno kutamka kwenye tumbo, mtoto amekuja.
Amekuja.
Everlight amekuja.
Kabisa.
Yuko wapi tumuone? Wako wapi wanaoshangilia wapokee jambo la baraka? Wako wapi wanaoshangilia wapokee jambo la baraka? Anaitwa nani?
Evenlight.
Yule yule tuliyemuomba Mungu.
Ndio.
Tulisema tunafungua akaunti ya baba.
Ndio.
Tunamleta Everlight.
Ndio.
Tumemwingiza tumboni. Ndio huyu hapa. Wow. Everlight unanifahamu? Everlight. Tunakumbuka tulikuwa tunakuita kule juu. Nakumbuka, nasema yes, yes nakumbuka baba. Hebu mguse mwenzako mwambie leo kuna kitu kinatoka kule kwa baba kinakuja duniani. Everlight, mama njoo mshike Everlight tumuombee. Na leo sasa hivi uko shwari, kuzimu haupo tena, Yesu amekutoa.
Kabisa. Ndio. Ndio.
Unamwambiaje mtu ambaye haamini kwamba Yesu
Ipo.
Ipo.
Kuzimu ipo.
Na ngoja nikuulize, wale watu ambao kuzimu kuna watu wahangaika ambao mlikuwa wote Na mpaka leo unawajua.
kabisa.
Kimwili
wapo wanatembea.
Wanatembea kabisa. Lakini wachawi Wanaloga.
kabisa. Haswa, yani wapo.
Hebu nikuulize swali. Kipindi kile wakati ulipokuja hapa, haujaambiwa kamata madhabahu?
Tuliambiwa, lakini mimi nikawa napajua siji naagiza Ndio.
Uliwahi kutumwa hapa eh? Lakini wewe ukarudi unatuma wenzako.
Siji na Ndio.
Ukiwatuma
Wakija hawafiki.
Hawafiki. Hawafiki. Wanatuma hawafiki hapa.
Kabisa.
Wanaishia njiani. Kitabu cha Zaburi kinasema njia yao iwe moto utelezi, malaika wa Bwana wakiwafuatia. Leo naweka moto utelezi kwenye njia za maadui zako, watabaki wanateleza tu, wakipanga kufika wanateleza tu. Oh, riboshata, hawatafikia mtoto wako shuleni, hawatafikia hiyo nyumba ya kijana wako, hawatazuia nyumba yako isijengwe, hawatafikia. Kuna watu wanne nawaona, kuna watu wanakuloga kwenye ardhi yako, kuanzia leo hawatakufikia, hawatakufikia. Usafiri wao na udondosha kabla hawajafika kwako, ndege zao naziharibu kabla hawajafika kwako. Anga yako nimefungua in Jesus name. Walishindwa kufika kabisa Na wakirudi kule mnawapa adhabu kabisa.
Kabisa. Ndio.
Nyie mlikuwa mnaonaje moto? Moto unakaaje hapa sisi hatuone?
Kikawaida ndio huwezi kuona kwa mwili.
Lazima uwe rohoni. Kwa hiyo leo mchawi akija hapa anaweza akatambua aliyeokoka na ambaye hajaokoka.
Anajua.
Lakini aliyeokoka hajui.
Hajui.
Hiyo ndio tofauti. Sema fire. Mungu akubariki. Nani amefanya haya?
Ni Yesu.
Komesha mbele. Mungu akubariki kwa kuwa mama. Kanisa, hebu nyosha mikono huko tumalize jambo hili. Mama sogea hapa tumweke mtoto wake. Anaitwa nani? Everlight. Sasa mama, wewe si mwanamke mwenzako, wewe si mama mchungaji. Achilia upako wa kichungaji. Akawe mtumishi. Leta maiki. Haya.
Baba, katika jina la Yesu ninakushukuru Mfalme. Asante Bwana kwa sababu ni mwema. Asante kwa ibada nzuri ya leo, Mfalme wa mbingu na nchi. Tazama majira haya Mungu wetu, namsogeza mwanao huyu mikononi mwako Bwana, namsogeza katika madhabahu yako Mfalme wa majeshi. Ninaomba Yesu ukamfunike, ukamlinde Mfalme wa mbingu na nchi. Tazama Mungu, wazazi wake Bwana wamemleta katika madhabahu yako Mfalme, ili Mungu akapate kwenda kulindwa na wewe katika jina la Yesu Kristo. Namsogeza Everlight mikononi mwako Bwana, ninaomba ukamfunike kwa mwatamie Jehova, ukamkuze katika kimo chako Mungu wa Israeli, katika jina la Yesu Kristo. Ninamkinga na kila nguvu zote za roho shetani, kila roho za mateso, roho za magonjwa, naenda kukataa mateso juu yake kwa mamlaka ya jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Bwana akakue katika kimo chako Bwana, ukamkuze mfalme wa mbingu na nchi, ukamtenge na kila hila za adui katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Namweka wakfu katika jina la Mungu Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Amen.
Amen. Makofi. Na kutamkia Everlight, kupitia wewe baraka ziongezeke. Kupitia wewe watoto wa kiume kakaako aje sasa. Kwa jina la Yesu tumbo hilo halitafungwa tena. Limefunguliwa kupitia wewe Everlight, na utaangaza kweli mwanga wa mbinguni na ndugu zako watakufuata. Mama, tumbo lako limefunguka, hutatafuta tena.